Watumishi wa Mungu, sio kwamba hatuyaoni yanayoendelea nchini Kenya, tunayaona, lakini tunaogopa kutoa maoni yetu kwa sababu tutaulizwa, nani amekuuliza maoni yako? Hii ni kwa sababu kanisa limejidharaulisha mbele ya umma. Kwa hiyo mafuta ya kanisa yamekosa ladha yake, chumvi ya kanisa imekosa ladha yake. Hata kwa wanasiasa hawaoni umuhimu wa kutuendea watumishi wa Mungu na kutuuliza mambo yanavyokuwa magumu, yanavyokosa mwelekeo. Hii ni kutokana na makosa yetu wenyewe, watumishi wengi wa Mungu, na sio wote, kujirahisisha kiasi cha kununuliwa na wanasiasa, na inafika mahali mambo magumu ya kuchukua maamuzi yanapowafika wanasiasa, wanakosa kuuliza maoni ya watumishi wa Mungu. Mimi kwa maoni yangu, japo sijaulizwa, ninaona kinachoendelea Kenya ni ubabe wa wanasiasa kuonyeshana nani anaweza kumobilize vijana wafanye maandamano, na mwingine anaambiwa ni one term. Kwa hiyo mi naona ni mafahali wawili wa kisiasa wanaopigana na nyasi, yaani wananchi pamoja na mali zao, ndio wanaoumia. Nini kifanyike? Kwanza, ninapata faraja kwa sababu wahusika, wanasiasa wahusika wote ni Wakristo, na nzuri zaidi ni kwamba ni Wakristo wote wanaodai ya kwamba wameokoka, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wamezaliwa mara ya pili. Basi kwa Wakristo waliozaliwa mara ya pili na tena ni wanasiasa, ningewaomba watulize hasira zao na wasome neno la Mungu linawaambiaje kuhusu